Meanwhile, Deputy President and the Kenya Kwanza presidential candidate William Ruto has castigated their opponents in the Azimio la Umoja One Kenya coalition over what they term as fake promises to you, the voter. Now, Ruto and the Kenya Kwanza troops say the Azimio coalition are out to enhance their interests and not those of Kenyans. Ruto, who toured Ukambani and parts of the coast region, hit out at the Azimio coalition for allegedly using and dumping Wiper leader Kalonzo Musyoka in their quest for power. KTN's political affairs reporter Daniel Kariuki reports.
For the second day running, Kenya Kwanza presidential candidate William Ruto continued with his Kenya Kwanza campaigns in the Ukambani region, as well as parts of the coast region. He campaigned in Makueni and Taita Taveta counties.
Makueni.
Ruto and his troops hoping to win over voters in Lower Eastern region, 19 days to the polls.
Wana wa Makueni hamjambo.
Kalonzo joining Azimio coalition, taking center stage in the Kenya Kwanza speeches. Ruto urged Kalonzo to ditch Azimio, claiming he's being used for political gains by Raila Odinga and his running mate Martha Karua.
Kalonzo wetu sasa ameambiwa story ingine hapo, sio ameambiwa ati kitendawili amemwambia Kalonzo ati atamuunga mkono 2037. Sasa mi nauliza nyinyi, 2037 Kalonzo atakuwa na miaka ngapi? Sitakuwa karibu na miaka 100. Huyo kitendawili anadanganya Kalonzo wetu ama atanganyi?
Aliwacha Kalonzo Musyoka mataa, akaenda kuitisha nusu mkate kwa Uhuru Kenyatta. Akikula nusu mkate alikumbuka Mkamba, si mlisahaulika?
Ruto said he will ensure Kalonzo is in the government if he forms the next administration.
Tafadhali mnisaidie tufukuze hii kitendawili ndio tuokoe Kalonzo asiteswe tena na hii mtu. Na hii serikali tunaunza, hii serikali tutaunda, tutaweka Kalonzo ndani yake. Tutamweka, nitamlete.
Meanwhile, Kenya Kwanza has lashed out at the Azimio opponents over the rising cost of living.
Ati wewe unasema ati muongee na Uhuru apunguze gharama ya unga saa hii. Wewe ulikuwa unamwambia nini Uhuru for the last 4 years? Ulikuwa unamwambia nini mpaka bei ya unga ikafika mahali imefika? Wewe ulikuwa unasema nini kwa Uhuru Kenyatta mpaka bei ya mbolea ikatoka 2,800 mpaka ikafika shilingi 7,000?
Eti wanasema watapunguza unga kutoka 250 mpaka 100. Imefika hapa.
Kenya Kwanza will continue with the campaigns in the coast region. Daniel Kariuki, KTN News.
Away from the campaigns, the Kenya National Union of Teachers now wants the 2021 collective bargaining